They deserve it. Yes, they do. Because everything you do, choices have consequences. If you have no idea what I'm talking about, context. Multiple Tanzanian artists continue to face hostility as their fans boycott their online content over their silence of October 29 protests. So if you are not aware, I don't know if you live in a zoo, but Tanzania ilishamaliza two elections zao. Samia Suluhu won. You all saw the videos, saw the documentary that Larry Madowo did on CNN, the whole truth behind the elections, things that were hidden from the social media, all these things that happened that were really, really new, man. And where people are really mad, as an influencer, as a celebrity, you are the kioo of the jamii. Like, that role is not just about you, the people around you that matter. So when it comes to things like elections, you're supposed to be spearhead, like try to make advocate for free and fair elections. You understand? But money comes first, I understand. Some of you are bought, some of you are silenced, and some of you are just pussy. But so guys, what did you think about some of these Tanzanian artists who, some of them even ran to Kenya? God damn it, walikuja huko. Like, take accountability or something. Guys, what are your thoughts on the whole thing? Do you think they're valid for keeping quiet and taking money, performing at the elections, all these things? What do you think? What are your thoughts?
I've been seeing a lot of Tanzanian artists coming out talking about my condolences. No, keep your fake condolences. You're the same people who sat there and laughed at Tanzanians, okay? We still remember. Keep your fake condolences. No one wants to hear it.
It's happening. It's finally happening. Any artist that supported Samia Suluhu, they are getting unfollowed. They are getting their shows cancelled. I'm telling you, this is a new Tanzania. They're saying you guys are traitors. And it doesn't have to be artists that supported Samia Suluhu. Also artists that said nothing during the protest, they're also getting backlash. They're being told you are traitors. And it's not just the Tanzanians, the Kenyans also, their neighbors. They're saying we're standing with you, Tanzania. Any artist that kept quiet, like Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, all of them, we don't want to see them in Kenya ever again. They should not bring their shows here. They're also unfollowing them. In fact, Diamond Platnumz, he has lost 100,000 followers on Instagram. Yes, and also artists like Ali Kiba, who had to apologize after he lost almost 40,000 followers on Instagram. I'm telling you, the people are mad. It seems like these people were paid, because then after the protest, they went on their social medias and typed out the same message, messages that seemed like the same. They were just saying, we are sorry for the losses. They never said anything about Samia Suluhu, the government, and the unalivings. They're just saying, we are sorry for what happened to Tanzania. Can you believe that? These people were paid off by Samia Suluhu to just keep quiet about all of this. I'm telling you, a lot of this anger, it's being directed towards Diamond Platnumz because he was the one supporting Samia Suluhu. He had an Instagram post where he was supporting her. He was saying, let's vote for this lady. And then when the backlash started, he took down all those posts that had Samia Suluhu. But then after the apology, he put them back. It's almost like he was paid to place them back up there. So the people, they're saying, we want nothing to do with you. His social medias are flooded with comments of people being angry, people calling him a traitor. This is going to hurt the pockets of this artist, I'm telling you. Right now, it's about to be the festive season. That's when they get the most shows. But now they have shown their true colors and no one wants to book them anymore. Not in Tanzania and not in Kenya.
At this point, any Kenyan promoter who will invite Tanzanian artists in Kenya, we are actually boycotting your event and whatever it is that you're bringing in that event. Because what do you mean watu wao wanakufa and no one is talking? Kwanza, the audacity of them still posting their music. Kwanza hapo naona sijui ati Rayvanny sijui anaanza sijui kuambia nini mtu sijui anatumia picha zake kwa account ya Facebook. I'm like, your fans are dying and you are literally silent. It doesn't make any sense. Like, Kenyan promoters, say no to this Tanzanian artist. Apart from Rosa Ree, yeah, she has been so loud. She's really pushing this thing. But the rest, au sijui kina Diamond, mkiwaita nyi wenyewe ndo mtawawatch, because those people should not be in Kenya. Like, what is wrong with them? Their fan base is here yenye inapigwa marisasi and they're doing nothing about it. So disgusting.
Show ya Harmonize pale Talatala Dodoma mazee imekuwa cancelled. Hivyo mazee ndio inafaa kukua jo. Huyu ni msanii mwenye amekuwa na support hii regime ya Mama Samia Suluhu, na sijui Harmonize kama kichwa yake ni poa mazee, akiorganize event sijui anataka Watanzania watoke wapi na Watanzania mama alishawaua. Mazee wasanii wa TZ jo, mnafaa mjue mko na a very big role, a very big role mazee ya kucheza when it comes to mambo za kuitisha accountability. Sio nyinyi jo mnaenda kulala na hiyo serikali yenu yenye sijui inakaaje. Pia niliona wa TZ mazee wameshtuka sana na mambo ya Diamond. Niliona Diamond loses 100,000 followers for supporting Mama Samia Suluhu.
Na pia Alikiba mazee niliona alipelekwa teke, but bado alikuja aka apologize. Lakini saa mazee mahali story iko ni wasanii kama akina Harmonize, akina Diamond, especially saizi ndio tunaingia December, ama majamaa hawafai kukuwa na mboka because ni majamaa wa ufala sana, kwa sababu how the fuck do you support a regime enye ina murder mafans wako? Harmonize sasa si show basi uende ifanye hapo Ikulu ya TZ.
Mtu anatokea tu yani huko aliko, haijulikani ametokea wapi, alafu anatuunganisha eti oh, jamani tuwasamee wasanii wetu, wasanii wetu wamepoa. Wasanii wenu na nani? Nani aliyekwambia hao ni wasanii wetu? Hatuwajui. Hatuwajui sisi. Mimi kwanza sishabikiagi hayo mambo. Hayo mambo ya hao wasanii sishabikiagi wala siangaliagi. Kwa sababu nishai kushuhudia yani vitu wanavyoimba ni upuuzi. Video zao ni za kijinga, zinaharibu tu watu, ni za ngonongono, wamevaa watu nusu uchi. Kwa hiyo mimi si so kwanza cha kwanza mimi siwafuatiliagi toka mwanzo. Alafu mtu unatuunganisha mtandao mzima eti tuwasamee wasanii wetu. Mimi tu cha kuwashauri hao wasanii wenu, kila mmoja ashinde mechi zake. Kila mmoja ashinde mechi zake. Eh? Wasipoe, wafanye kazi, wapambane. Kwani kwa mfano Diamond hapo akijiunga kwenye, mbona kilimo kinalipa tu? Eh? Kilimo kinalipa. Ananunua maheka, aingie vijijini huku. Diamond atafute, kuna heka za kutosha huku. Heka inauzwa mpaka 500,000, 600,000. Na ardhi ni nzuri. Eh? Kwa hiyo atapata pesa, kwani mpaka aimbe? Harmonize hapo akijiunga kilimo cha, ukishika jembe hapo Harmonize na huo mwili wako. Yani utavuna sana mahindi. Utavuna sana mahindi. Kwa wasipoe, wafanye kazi. Kila mmoja ashinde mechi zake. Waambieni wasipoe wasanii wenu. Wasipoe. Kazi ni nyingi. Wanaweza kaanza hata kujenga. Rayvanny pale ana mwili wa kujenga jenga huko. Kwa hiyo msipoe sana. Msipoe wala msiboeke. Kwa habari ndio hiyo.
Actually, hivyo wasanii wa Bongo hamtuelewi. Tunaposema msitoe nyimbo hamuelewi. Eh? Haya, ndugu yenu katoa wimbo na siku nzima watu 10,000. One day, siku nzima ndo anapata watu 10,000. Kafuta wimbo. Nyie mtapandisha, mtafuta sana nyimbo YouTube. Tunapoeleza we are serious on other stuffs, hamuelewi. Mmekazana kuposti manyimbo, hamtaenda popote. Na mnakoelekea mtapata viewers yao. Fanyeni kazi zingine, nataka mfanye kazi zingine. Mnikazana, fanyeni kazi, fanyeni, tunataka mfanye kazi nyingine. Haya, huyu hapa mwingine Jux kaposti siku nzima ndo watu 10,000. Tafuta kazi nyingine Juma Jux. Achana na muziki, acheni na muziki. Sasa hivi uwe simba, uwe sijui tembo, sijui uwe swala, uwe chui, uwe nani. Ukitoa wimbo, sisi mashabiki, sisi tutaelekeza namna gani ya kufanya kazi nje na YouTube. Tutaelekeza, mtajua tu kazi mwaka huu wasanii, mtajua.
Mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we're in a situation as a national.
Hata nyie si mnaona dharau hizo, anatongesha Kiingereza, umetusomesha yeye, umetulipia karo. Eti wenje chichweche ni sijui ndo chichweche ni jididi, sijui. Wenje chichu. Hata nyie siwalaumu mashabiki, wenje chichu.
Actually, yani sasa hivi wananchi, yani sasa hivi wananchi ndio wanaoruhusu msanii atoe nyimbo asitoe nyimbo. Sasa wewe jichanganye mpaka studio, hujatuuliza wananchi huko kwamba je, mtanisikiliza au hamnisikilizi? Toa nyimbo, tutaona atakaye kusupport. Yaani mpaka sasa hivi nahisi huu mwaka asitoe tu msanii yoyote nyimbo. Tuache huu mwaka uishe jamani wasanii. Tusubiri mwakani. Yaani huu mwaka kama ukuwa na akiba msanii ufe tu na njaa. Ila kwa huu mwaka acha tu uishe. Huu mwaka tuna wasanii wa Kenya, tuko busy na wasanii wa Kenya. Tunataka industry ya Kenya iwe ya moto kuliko ya Tanzania. Hatuwezi kusupport watu wanaimba utakataka. Kwa hiyo kama hujatoa wimbo hapo ndio mwisho. Huo ndio mwisho wa kutoa nyimbo kwa wasanii wote wa Bongo. Tunafungua ukurasa kwa Wakenya. Mambo gani?
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi.
Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Na asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwona mtu mbaya.